Wanaombewa, mara wanapewa maji, mara wanapewa sukari, chumvi. Kaka asimami, ni mabaya walifanyia watu.
Tunazungumzia kuhusiana na hivi nilivyokuwa nasema kwamba mmegundua kwamba hakuna Mungu, ndio hivyo ulikuwa unatuelezea kwamba ni nyakati za mwisho, ndio maana watu wanafanya hivi, wengine wanaharibiana.
Yani kwamba lazima yatokee.
Lakini kuna kitu kimoja. Kwa mfano kuna ile anasema Yesu, nafikiri ni Mafarisayo waliuliza nifanye nini ili ni Nicodemus sijui aliuliza nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni, akamwambia ila ashike amri za Mungu, sijui abatizwe, alafu baadaye tena azaliwe mara ya pili, alafu kaambiwa tena kauze mali zake amfuate. Watumishi wa Mungu miaka hii duniani ni kufuru, ni matajiri. Hata IPM sio mnyonge.
Hamna, mi bado.
Labda Mwenyezi Mungu sasa leo anashuka na kwambia bwana, itakuwa uwape maskini, na una waumini ambao ni maskini wanakuja mpaka kanisani kwako, mtu ana 200 hiyo hiyo anatoa kwamba Mungu ambariki, lakini huyo nabii au mchungaji anaichukua yeye, ataenda kula na familia yake, na ukimwangalia yeye ndo ana uwezo zaidi. Na kuna sehemu zingine watu wanapangiwa kiwango, japokuwa sijui kanisani kwako kama mmepanga kiwango kwamba lazima utoe kiwango hiki. Ili tunaweza tukalizungumziaje leo? Sasa ndo anashuka anaona mtumishi anaishi maisha ya kufuru, maskini bado anapigika pigika. Yesu Kristo ndo ameshuka hapa anakuja kutuchukua. Labda hapo watumishi tunaweza tukawazungumzia vipi?
Mimi sasa IPM,
Yes.
ni kweli unachozungumza.
Yes.
Mali watu wanajilimbikizia, lakini sio dhambi mtumishi wa Mungu kufanyaje, kufanikiwa, kwa sababu sio kila mafanikio alionayo mtu mchungaji kaiba.
Yes. Okay.
Unajua mchungaji ni rahisi mtu kuja na gari akakwambia shika Land Cruiser ya mchungaji, asante.
Yes.
Yaani kitu cha kawaida kabisa, ni kitu cha kawaida mchungaji mtu akaja mchungaji asante, uliniombeaga mwaka juzi nikaenda Marekani hivi na hivi, nimeolewa na mzungu, nyumba hii hapa mchungaji chukua. Ni vitu vya kawaida kwetu.
Okay.
Kwa hiyo ziko baraka ambazo sisi huwa tunazipata ni kutokana na namna ambavyo tuliwaombea watu, tuliwafanyia watu mema, wanaturudishia shukrani. Lakini kuna hawa sasa nyonya nyonya. Unaona bwana, ambao sasa hawa lete vyote Mungu akubariki. Of course yako mambo kama haya ambayo yanaendelea, of course ni kwa asilimia kubwa sana, lakini wako watumishi wa Mungu ambao wanafanya vizuri, wana mapenzi mema na waumini wao. Kwa mfano niliwahi kuzungumza siku moja nikasema mchungaji ni bilionea, waumini wote ni masikini.
Yes.
Lakini ziko project ambazo wewe kama mchungaji unaweza ukazianzisha kwa ajili ya waumini wako. Kwa mfano ukachukua heka 10, let's say Bagamoyo au Kisarawe, unaelewa vizuri?
Yeah.
Au Kibaha ukaangalia, au Tanga, afu hizo heka 10, kwa sababu kanisa lina uwezo wa kukopa pesa, linaweza likapewa fedha kanisa hata bilioni inaweza likachukua. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza ukaenda benki ukachukua bilioni 1 au milioni 500 ukaanzisha project let's say ya kuku. Alafu ukatafuta vijana ndani ya kanisa ambao wana maisha magumu, ukamwambia vijana wangu, project hii hapa. Sheria za project ni 1 2 3 hivi na hivi. Tumechukua hela benki kwa mgongo wa kanisa, tunataka nyinyi vijana 100 ndani ya kanisa mfanyaje? Muweze kupanda kiuchumi. Linawezekana hilo? Ni rahisi mchungaji kuanzisha kwaya ya vijana 100, lakini ni ngumu mchungaji huyo huyo kuwachukua hao vijana 100 kuwasimamisha katika uchumi. Mimi nimeanza hiyo project tayari ya kusimamisha vijana ndani ya kanisa langu. Kwa naamini na wako wachungaji wengine pia ambao wana maono mazuri tu kwa waumini wao. Kwa hiyo of course wako ambao nyonya nyonya wao wanataka kupiga tu, lakini wako ambao pia wana nia nzuri. Kwa hiyo tusiwakatishe tamaa wale ambao wana nia nzuri, kwa sababu wabaya ni wengi.
Watu wanapitia matatizo makubwa, na mkuta mama mmoja labda hazai au mwingine ana mtoto ambaye amepata matatizo makubwa kweli. Anafika katika sehemu za madhabahu, ile madhabahu anamwambia bwana leta kiasi fulani, labda leta 300,000. Mama watu anajikung'uta, ukimwangalia kanga vilaka vitupu, anaenda mpaka kukopa kwa sababu ana matumaini ya Mungu kwamba kuna baraka fulani nitazipata, lakini kwa gharama hiyo ambayo anatakiwa kulipa. Baraka zinauzwa mtumishi. Kwa sababu watu wanavyokuja pale, mtu ana imani kabisa kwamba kwa hela aliyotaja mtumishi kweli mwanangu anaenda kupona. Unajua watu wana machungu sana na watoto wao.
Katika swala la uponyaji mtu hataki kutoa hata 100.
Okay.
Katika swala la uponyaji, lakini katika swala la mafanikio mtu anaweza akatoa hata milioni 100 akihitaji mafanikio.
Okay.
Kwa mfano mtu kaja kwangu IPM, mimi nina kanuni ya kuchinja.
Yes.
Naweza nikakwambia kalete mbuzi labda hawa 20 au lete mbuzi 40 au lete mbuzi 50, na depend. Na mwanangu mmoja yuko Mbeya, ni tajiri kule, ana viwanda, ana mambo mengi anafanya. Nilimwambia lete mbuzi 40. Akaenda akawanunua yeye mwenyewe akawaleta mpaka kanisani, tukafanya zoezi na leo anaendelea vizuri. Kwa hiyo sasa mtu kaja anaumwa, hutaki kuchukua hata 100 yake, si anaumwa 100 hela ya nini sasa? Huyu ni mgonjwa. Kwa kama ni mgonjwa ndio muombee apone. Hakuna wa kununua muujiza katika issue ya uponyaji.
Okay.
Mwekee mkono, Father I pray in the name of Jesus be healed. Anapona.
Kwa hiyo hapo mimi na siamini kama unaweza ukamtoza mtu hela katika ile engo ya nini ya uponyaji, lakini katika engo ya mafanikio hilo ni jambo jingine. Mtu unaweza ukamwambia bwana, mambo yako hivi na hivi labda akalishe yatima. Kuna mmoja nilimwambia kajenge kituo cha watoto yatima. Kilikuwa ni kituo cha watoto yatima ambacho kilikuwa kimefanyaje? Kilikuwa kimebomoka. Yaani upande mmoja afu watoto wanalala nje, yani wanalala wazi juu. Na alikuwa ni kiongozi mkubwa wa serikali. Na akaniheshimu, akanisikiliza. Akaenda akarekebisha kile kituo, akakiziba juu kila kitu, akapiga plasta, akapiga rangi vizuri kabisa. Na Mungu akamjibu lile ambalo nilikuwa nimemweleza. Kwa hiyo katika masuala ya mafanikio mtu anaweza akatoa hela yoyote ile kwa ajili ya kutaka kufanikiwa. Lakini katika masuala ya uponyaji hutakiwi kumuomba mtu hata shilingi 100. Yeye mwenyewe akipona akisema nina haki ya kurudi kushukuru, basi yeye mwenyewe ataenda kwa ile madhabahu iliniponya. Nilikuwa labda nina kansa au na HIV au nimeparalyze au nilikuwa nimerogwa au nimetupiwa mashetani, nikaombewa pale nikapona, ngoja nichukue bahasha niweke sadaka niipeleke madhabahuni. Ni vizuri. Lakini sio kumlazimisha mtu au kumwekea kiwango mtu kwamba toa 500,000 au toa milioni au toa milioni 2 wakati anaumwa. Hiyo haiko sawa. Yes.
Sawa, tunaonaga hii hapa kwamba kweli inatokea, kuna baadhi ya madhabahu unakuta kuna miujiza fulani inatendeka na watu wanaenda. Lakini sasa kuna hii kugeuza kwamba kuna utukufu fulani watumishi wa Mungu wameweza kuchukua ambao itakuwa uchukue Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunajua katika ile physical, kwamba physical appear, tuseme nini? Physical realization ya ule muujiza unaofanyika, wewe unatumika kama sababu, anaifanya ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na utukufu inatakiwa arudishiwe yeye. Lakini tumeona kuna watu mpaka anaweza akasema kabisa fulani mimi ndo namwamini. Mimi bila kwenda kwa IPM siwezi vitu vingine. Yaani kuna mtu anaamini kwamba yule mtumishi ndiye anayefanya kuliko labda Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba anaweza akafanya. Haya labda tunaweza tukazungumzia vipi wewe ukiwa ndiye ambaye upo kwenye huo ukanda wenyewe wa utumishi wa Mungu?
Unajua watu kaka, ni ngumu sana kuwazuia kutoamini mtu. La kwanza ni msingi wa neno la Mungu jinsi ambavyo umefundishwa Afrika. Afrika watu hawajafundisha neno la Mungu kwamba Mungu anatenda. Afrika wamesema nenda kwa mtu. Unajua Afrika msingi ni uganga, unafahamu hiyo? Kwa 90% sisi tulikuwa tunaamini uganga tu, kwamba utaenda kwa mganga utawekewa dawa.
Spirituality.
Ukiwekewa dawa atakufungia. Hii hapa kunywa hii. Hii weka unapoenda ofisini hii ongea. Ndio shangaa mtu anafanya interview mdomo umevimba hivi. Mbona ongei kumbe ana dawa mdomoni. Kaeka kwenye magego. Hii weka kwenye magego. Hii hapo utaweka kwenye kidole kimoja wakati unaingia kwenye nini na ofisi. Kwa hiyo ule msingi wa Afrika ni msingi wa nini?
Wa kumwamini mtu kwamba mganga fulani ndo
mganga fulani ni noma. Hivi na hivi ni noma. Kwa hiyo ule mfumo umefanyaje? Umekuja mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye kanisa. Ndio maana leo hii ni ngumu mtu kumwambia kasome Mathayo 10 mara 3. Mambo yako yatafunguka. Alafu ukamwambia mwingine shika haya maji. Bosi wako atakimbia kesho akikuona, isi hayo maji atakavyoyashika ni tofauti na namna atakavyoshika Mathayo. Kwa sababu msingi ni watu kushikashika vitu. Ndio maana mimi namheshimu sana mhubiri ambaye anafundisha watu neno la Mungu, alafu akawa amejaza. Ai, sio mhubiri wa kuheshimiwa sana. Yaani anafundisha neno la Mungu afu amejaza watu.
na amejaza
Kwa wale watu wamejaa pale wanalisikiliza neno la Mungu. Huyo mhubiri wa kuheshimiwa sana kwa dunia ya leo, ni mhubiri wa kuheshimiwa hasa Afrika.
Watu wanafuata miujiza na vitu vya kupewa mikono.
Yani watu vichwa vinawaka. Mimi si wanakujaga watu, mtu ametoka Mozambiki, mtu ametoka wapi, unaambia he, karibu ni IPM hapa, nimefurahi mtumishi wa Mungu, unamueleza, unamaliza hapo, piga magoti, unamuombea dakika 15, unamwagika jasho in Jesus name, nenda kafanikiwe. Unamaliza, anakuwa mtumishi wa Mungu, unataka chumvi. Maombi yote unataka kachumvi. Naambia sina kachumvi mimi, sina kachumvi wala sina kasukari. Kwa hiyo unaona ni namna ambavyo misingi ya kanisa jinsi ilivyofanyaje, ilivyolelewa na namna jinsi watu ambavyo wanaamini. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana wakati mwingine kuweza kuliweka sawa hilo.
Sawa, kuna hii hapa inatokea katika makanisa. Tunajua tukisema na IPM maana na madhabahu yake. Imechukuliwa kwamba hii ni kawaida. Je, huwa kunakuwa kuna utaratibu wa kwamba unaweza ukarithisha yale madhabahu aendeleze mtu mwingine au huwa inakuwaje?
Labda wewe siku ambapo utakuwa haupo. Nauliza hili kwa misingi kwamba nimeona kuna watu wanagombana. Kanisa moja inatokea labda kuna watu fulani wanagombana na labda mchungaji fulani, mchungaji aking'ang'ania kwamba hili ni kanisa la kwangu. Kuna watu labda alianza nao na wao wanakuambia na sisi tunataka tufanye huduma ndani ya hili kanisa. Kumekuwa na ugomvi kabisa kwamba je, kuna umali fulani, yani kuna ni kama kitega uchumi fulani kanisa au ni nini? Kwa sababu ugomvi wa makanisa upo mkubwa tu, yani watu wanagombaniana, wanaenda mpaka mahakamani, hapana, hili ni kanisa langu, hili ni kanisa langu.
Sasa kwangu mimi Embassy of God for Nation hii ni huduma ya watu wote. Ni kanisa, kanisa ni la Mungu. Ni jengo ambalo limewekwa pale, watu wanamwabudu Mungu. Kwa hiyo hutaki kujimilikisha. Ndio maana huwezi ukaona pale kwamba bwana kanisa la IPM hili hapa au usajili unasema kanisa la IPM, usajili unasema Embassy of God for All Nation. Kanisa ni la watu wote. Kwa hiyo mchungaji yote uzuri wangu mimi sisubiri mpaka nife ndo mimi mpaka sasa hivi watu wanahubiri. Kuna siku anahubiri mama IPM, kuna siku anahubiri Pastor Niki, kuna siku anahubiri mimi, na kuna wachungaji wengine bado wanakuwa watakuwa wanahubiri hivyo. Yote hiyo kuondoa. Na hapa nilipongeze kanisa Katoliki. Wameshinda sana huu mtego. Huu ni mtego najua ndani ya kanisa kwamba Wakatoliki wanakaaga wanamweka faza sehemu fulani, faza anahudumia pale, baada ya muda wanamuondoa. Wanamtupa Songea huko. Wasongea analetwa pale, anahudumia hivyo hivyo, ikifika anatupwa sehemu fulani. Unaona? Kwa ile pale naondoa maswala ya kwamba mchungaji wangu ni huyu. Unaona bwana, na kuondoa migogoro. Kwa hiyo waumini wale wanajua tu yeyote atakayesimama madhabahuni huyo ndo atakayetulisha neno la Mungu siku ya leo. Lakini yale ya kujimilikisha kwamba mimi niko hapa milele, hiyo ndo sasa ukiondoka unaweka TV ili watu waendelee kukuangalia, kitu ambacho hakifai katika jamii. Kwa hiyo watu wanajimilikisha kwa sababu hawana ile hali ya kwamba hii ni kazi ya Mungu. Wana ile hali kwamba ni mimi. Ndio maana hata kualikana leo imekuwa ni ngumu. Umeona? Yaani mchungaji anaogopa kukualika kwenye kanisa lake kwa sababu anajua huyu jamaa huyu nondo zake huyu, lakini nikimwalika hapa kesho waumini wangu watahamia kwake, kwa sababu hatupo katika ile target ya kutaka kulihubiri neno la Mungu. Tupo kwenye maslahi mengine ya kimwili kwamba hawa ni watu wangu. Wako wachungaji wanagombana kisa watu. Kanichukulia mshirika wangu, kanichukulia muumini wangu, anafanya kazi TRA, ana tumbo kubwa. Kwa hiyo sasa ukiangalia kama unaweza mkagombania mpaka watu, sasa itakuwaje jengo? Si huko ndio mnaenda kuuana. Yako makesi kibao mahakamani, watu wanagombania kanisa, wanagombania vyeo na vitu kama hivyo. Lakini na hakuna, of course, sasa hivi, kwa sasa hivi hali ilivyo, hakuna kanisa lina mgogoro. Makanisa yo labda sisi ambao bado ndo tunakuwa kuwa hatujapata hiyo migogoro, lakini makanisa makubwa mengi sasa hivi yana migogoro kwa sababu tupo kwenye nyakati za mwisho. Yaani neno ni nyakati za mwisho. Hauwezi kugombania jengo ambalo ni jengo la Mungu, watu wanakuja kusali. Yes.
Sawa, lakini tunaonaga kwamba naweza nikauliza hili swali hili ni kama la utetezi. Unaona kuna mtu anaanza na spika yake anahubiri stendi, anahangaika, baadaye anakuja anasimamisha, labda anapata mdhamini fulani anamuinulia pale jengo, watu wanaanza kusali pale, wanashirikiana, wazee wa kanisa wanapatikana, baadaye kanisa linakuwa kubwa kwamba wale watu wenyewe ndio wanakuza, zile huduma inazidi kupanuka. Alafu mwisho wa siku anasema labda na yeye yule akae pembeni na wenzake wafanye huduma mle. Hiyo kweli inaweza ikawa haki, mtu amejitafuta kwamba biashara hatuwezi kuita biashara, huduma yake ameitafuta tangu chini mpaka inafika juu, alafu huku juu watu waanze kutaka kuja kuingia.
Sawa, hiyo nimekuelewa. Hiyo tuchukulie mfano kama Magembe walivyofanya kwa Magembe, si ndio? Mchungaji Magembe. Ni kwamba wewe unapoingia kwenye huduma yoyote, maana yake wewe unajijua kabisa hapa nimeingia kwenye nini. Kama wewe ni mchungaji wa KKT, kuna sheria za KKT. Kama wewe ni padri huko Katoliki, kuna sheria za Katoliki. Kama wewe ni mchungaji wa Pentekoste, kuna sheria za Pentekoste akodi na huduma uliopo. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinawaumiza of course watu wengi sana, kwamba ni kweli mtu anaanza na spika, baada ya muda na watu 2000, alafu anamwambia mzee, haya hamia Kigoma, akaanze tena kule. Ukiangalia umri umeenda, mfumo wa maisha yake pale kashauzoesha, kajenga na kibanda chake, inakuwa ni changamoto. Lakini inakuwa ni changamoto kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mfumo wa hiyo dini, hilo dhehebu, namna ambavyo walikuwa wanalipeleka. Kama wangemweka pale miaka miwili wanamtoa, asidhani kama angelalamika. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ambao hawataki hayo majanga ya wakute, waanzishe huduma zao wao wenyewe, sababu serikali haijazuia mtu asianzishe huduma yake yeye mwenyewe. Bwana, mimi sitaki majanga, sio nifike juu nije nitolewe. Anzisha huduma yako mwenyewe, andika katiba yako, andika vitu vyako pale, unataka nini, nenda wizara ya nchi, Wizara ya Mambo ya Ndani, fika pale utakutana na wanasheria wasomi, watakuuliza maswali wa hivi na hivi, si ndio? Watakueleza nini na nini kita hivi, watakupa muongozo wa huduma namna inavyotakiwa. Alafu mwisho wa siku utaanzisha huduma yako. Kama utaki sasa kwamba nije nifike juu alafu nipigwe chini, lakini kama upo ndani ya dini, upo ndani ya dhehebu la Lutheran labda, au upo wewe ni padri Mkatoliki, au labda upo chini ya kanisa labda TAG au EAGT, au kanisa lolote uko chini, manake kuna sheria za lile kanisa. Kwa hiyo wewe kuja pale afu ukapanda mpaka juu ukawa popular kuliko labda hata askofu mkuu, haina maana kwamba hawezi kutoa. Watu watakutoa, watamweka mtu mwingine, lazima ukubali, kwa sababu wewe uliwekwa pale tu kama vile mwalimu tu akiamua kukuhamishia shule nyingine inabidi ukubali, useme mimi wanafunzi wa shule hii nishawazoea, wananipenda sana, wananiletea miogo, ama bwana. Unakubali, ndio hivyo.
Sawa sawa sawa. Bado tunaongea na kuhusiana na hizi imani. Tunategemea nini sasa kama tutakuwa tunapata hivi kwamba mtu anafanya ile huduma pale, watu wameshamuelewa yeye, alafu mwisho wa siku anakuja anatolewa. Anakuja anatolewa kwenye ile huduma, labda kwa sababu tu labda kuna misimamo fulani anaifanya tofauti na wengine. Tutegemee nini? Watu wataanza kukosa sasa moyo ule wa kujituma kufanya neno la Mungu kabisa. Lakini japokuwa mimi najuaga mtu mpaka anaingia kwenye huduma hizo, manake yeye anaona na kipawa ambacho ameitwa na Mungu, ni wito ule ambao umeitwa na Mungu. Kwa hiyo sasa kama ni wito umeitwa na Mungu alafu anakutoa, kunatokea mgogoro hapo, labda shida inakuwa wapi?
Kuna vitu vingi katikati hapo vinaweza vikatokea. Shida inaweza ikawa kwa wenye shirika. Wivu. Wakati mwingine wanasema jeshini usishaini zaidi ya bosi wako. Sasa unashine vipi zaidi ya bosi? Unaweza ikawa wivu, inaweza ikawa fitina, inaweza ikawa wachungaji wenzio wanaenda kuzungumzia maneno makao makuu huko, bwana huyu jamaa hivi na hivi, amheshimu askofu mkuu. Unaona bwana, kuna wachungaji wanawika zaidi ya baba, si unajua zile. Sasa wako mababa ambao hawakubali, na hii ndio shida ya Afrika kubwa. Watu wengi wanatamani sana kusubmit chini ya nini? Ya wachungaji ya Afrika. Unaelewa bwana? Kuna haja gani ya kwenda kutaka baba wa kiroho Marekani? Mara unataka kwenda kupata baba wa kiroho yuko nje ya nchi mbali huko, hata kuna mababa kibao Afrika. Lakini watu washasoma wazee, unaona bwana, anataka kukandamize, unajua zile. Yeye anataka kufanya mtumwa, anaweza kukwambia kesho njoo. Na anajua labda una event yako kubwa nini, anakuburuza anavyotaka yeye. Sasa mwisho wa siku maono yafanani. TD Jakes alikuwa na mtoto wake anaitwa Bishop Eddie Long. Huduma ziko tofauti, majina ya kanisa tofauti, lakini walikuwa wako hivi. Kila mmoja anajua mipaka yake. Mimi najua mipaka baba yangu wa kiroho, natakiwa nifikie hapa. Baba wa kiroho pia anatakiwa ajue mipaka ya mwanangu iko hapa. Maono ya mwanangu yanakwenda hivi. Sasa mambo kama haya yakienda, mwisho wa siku kwa mfano kama mchungaji Kimaro, si ndio bwana?
Yes, nakumbuka.
Kauli ilimponza ya kusema watoto wa Kiislamu ni waaminifu. Sasa mimi nani atakuja kunizuia nisiseme watoto wa Kiislamu ni waaminifu? Yaani unanizuia wapi yani? Unaona bwana? Mimi naongeaga tu, mwisho wa siku anasema IPM kanyoa katoa nywele, akili zimeondoka sawa. Lakini mimi naongea. Kwa nini naweza nikaongea? Sasa mimi ndio senior prophet wa Embassy of God for All Nation. Kwa na mimi IPM ningekuwa chini ya Lutheran, kuna vitu usingevisikia mimi naviongea.
Sasa na wewe siku Pastor Nick anasimama anakuambia kwamba bwana, hapa mimi naona Mtume Muhammad ndio mtume wa kweli na ile Uislamu ndio dini ya haki, na wewe hapo tayari utaanza kumuondoa.
Sasa mimi siwezi kumuondoa. Sina muita tu, namueleza bwana, kuna labda hiki kiko vizuri, hiki kiko hivi. Kuna ile hekima ya kuongea na mtoto. Unapoona kwamba kama unamuona amekosea, kuna ile hekima ya kuongea naye. Kama unaona hajakosea, of course mimi napenda mtu anyanyuke. Mimi si, yani katika vitu ambavyo navikwepa ni kumzuia mtu asinyanyuke. Yani hiyo ndo moja ya udhaifu nilionao. Udhaifu wa kwanza nilionao mimi niko straight, yani sipendi kona kona. Udhaifu wa pili nilionao mimi napenda mtu apande. Mimi nilianza huduma tu nilipeleka wachungaji 8 wakati hata huduma yenyewe haijaanza. Yaani huduma ina miezi 4 sijui 5, lakini nilipeleka wanafunzi Kenya zaidi ya 8. Sasa nawapeleka wanafunzi Kenya zaidi ya 8, watu wazima wa nini? Wakati mimi mwenyewe huduma haijasimama. Kwa hiyo mimi napenda watu wapande. Sio nikae na misukule yani kwamba nakaa na majitu ambayo yako tu yani, hapana. Mimi napenda watu wa shine. Ndio maana unaweza kuona kwenye mahubiri yangu Pastor Nick, Pastor Nick pia unaona vizuri. Namtaja sana, yani watu wamsikie, watu wamuelewe. Yani nataka ukikaa na mimi na wewe upande. Kama na mimi kuna kujulikana julikana fulani kwenye mitandao, na wewe pia watu wakufahamu. Yani sina roho ya kwa nini. Na ndio maisha. Na unapokuwa na roho ya unapoishi na watu, sawa?
Unapoishi na watu vizuri, unawatendea watu vizuri, hayo ni mafanikio yako wewe, sio "Ah, huyu anajifanya na hela sana, anajifanya hivi." Hapana. Unapowatendea watu wema, unapotaka watu wanyanyuke, maanake unataka wewe mwenyewe unyanyuke. Sasa mwisho wa siku wema unaowafanyia watu, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anaurudisha kwako. Kwa sababu malipo sio mbinguni. Mungu alipi mbinguni bwana. Mungu analipa hapa. Kuna watu leo wanakohoa damu, ni kuna mabaya waliowafanyia watu. Kuna watu nguvu za kiume hawana, kuna matatizo waliwafanyia watu. Nakwambia wanaombewa, mara wanapewa maji, mara wanapewa sukari, chumvi, kaka asimami, ni mabaya walifanyia watu. Hivyo tunalipwa duniani tu. Kwa hiyo ni vizuri tutendee watu wema, tutendee watu mambo yaliyo mazuri. Ishi na watu kwa wema, watendee watu mambo yaliyo ya faraja. Unaelewa vizuri? Watu wasikuogope. Yaani sio unatokea sehemu watu wanaanza kugeuka kaja kaja. Usitaki watu wakuogope, acha watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Ishi kwa kujishusha. Unaelewa vizuri? Unaweza kutoa toa, huna sema sina. Unaelewa vizuri? Hivyo utaishi kwa amani katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu.
Kuna.